Ni rasmi sasa, mchezaji hatari kutoka DRC Congo Elie Mpanzu ameongeza mkataba na kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba FC. Mzuka uko juu sana Msimbazi, mashabiki wanasema hii ni kama usajili mpya. Mpanzu ambaye alijiunga na Simba mwaka jana akitokea AS Vita ameonyesha kiwango bora na hasa kwenye CAF Federation Cup, na kasi yake pembeni, uwezo wa kumiliki mpira na pasi za mwisho zimemfanya kuwa mmoja ya mawe ya msingi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na katika msimu uliopita Mpanzu alicheza mechi muhimu akionyesha nidhamu, juhudi na kupambana hadi mwisho. Ingawa alikuwa akihusishwa na ofa kutoka klabu kadhaa African, lakini Simba wameamua kumshika imara na sasa amebaki. Simba wameonyesha kuwa hawataki kuanza upya kila msimu. Kubaki kwa Mpanzu kumemaanisha wanajenga kikosi cha muda mrefu chenye utulivu na chenye njaa ya mataji ndani na nje ya nchi. Na mitandaoni mashabiki wamesema Mpanzu ni injini ya upande wa kulia, kila anapopata mpira lazima unukie goli. Wengine wanasema akiwa fiti msimu huu tutabeba CAF, tutafika mbali sana kwenye CAF Federation Cup, na wengine wamezidi kusema kwamba na tukiangalia kisoka zaidi kwamba kubaki kwa Mpanzu ni hatua kubwa kwa Simba. Ni mchezaji wa kisasa mwenye kasi ya uwanjani na ni mwenye moyo wa kupambana na anaenda kabisa na ndoto za wanasimba na kurejea kileleni Afrika. Je, unaona Simba wako sahihi kumbakiza Mpanzu? Huu ni mwanzo na nini kitatokea Msimbazi? Tuambie hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe kwa habari moto za hapa nyumbani kwenye soka la kibongo. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.